Ah,
Hii analia.
Kande baby.
Eti nikande niingie mwenyewe kwenye mtego. Ah, wapi?
Gozi,
Ehe, kumekucha, kushaanza kuchangamka sasa.
unaenda wapi asubuhi asubuhi yote hii? Alafu ni tabia gani hii ambayo unanionyesha? Mbona dharau hazikuishi wewe? Maana na siku ya 4 tangu nimefika hapa, lakini cha ajabu tukiamka asubuhi hutaki hata kunisalimia. Yaani unakurupuka tu unanipita ni kama kisiki. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanionyesha dharau kiasi hiki? Umenifanyia mambo mengi sana, lakini hata hili la salamu kweli Gozi?
Pesa nataka, mapenzi nataka, nashindwa
Aya, hebu naomba unijibu.
kumwacha.
Una sababu gani wewe ya kutokunisalimia mimi?
Jamani, kuna masharti lakini haya kwangu mimi mbona kiboko. Yaani wewe ukae na mtu ndani ya siku 7 anakuongelesha yeye tu, wewe hutakiwi kumjibu chochote kile, usikilize. Sasa mbuli hiyo. Anyi, hizi pesa zina viroja. Mbona naona kama ngoma ngumu hii. Sema baridi, ngoja nijikaze kiume. Hakuna kitu rahisi kwenye pesa, natakiwa ni fight.
Hautaki eh? Hautaki kunijibu? Aya, unaweza ukaniambia unaenda wapi muda huu? Maana leo nimeamka mapema sana, nimefanya kila kitu, nimekuandalia na chai. Umekurupuka tu, hauniongeleshi, hauniulizi chochote. Sasa unategemea ile chai atakunywa nani? Na hapo unaweza kunijibu sasa hivi unaenda wapi?
Oya Ludo. Kuna issue gani tena mwanangu? Kwa lazima tuonane au tunaweza basi baridi. Baridi mimi natokea hapo sasa hivi tubonge. Sawa.
Sasa unaenda wapi?
Vipi dokta? Mke wangu anaendeleaje?
Mr. Koti, calm down. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, hatimaye mke wako amejifungua, ila cha kusikitisha tumempoteza mama na mtoto.
Hiyo inawezekana vipi dokta? Hivi ina maana mmeshindwa kabisa kumsaidia mke wangu akajifungua salama? Imekuwaje? Eh?
Unapaswa ujikaze kiume. Najua jinsi gani unavyojisikia, na hata mimi ishawahi kunitokea situation kama hiyo, hivyo najaribu kufeel kile ambacho wewe unajisikia. Kwa hiyo pole sana mzee wangu, pole.
Wa vipi mwanangu, mbona sikusomi? Mixa mabegi nini? Alafu umenikurupusha asubuhi asubuhi unaniambia wewe njoo tuongee, kuna shida gani?
Da. Yaani mwanangu wewe acha tu. Sio hata nianzie wapi.
Sasa hujui uanzie wapi kivipi? Aha. Nimeshaelewa. Unajua mara ya mwisho yule bi mkubwa ambaye umemtia mimba binti yake, nilikutana naye mimi. Na akaniambia kila kitu kuhusu wewe, kwamba umemkimbia. Kwa hiyo bila shaka inaonekana hii ni safari, unakimbia yale majanga ambayo uliyofanya, si ndio?
Hapana, sio hivyo mwanangu. Mbona hilo jambo mimi nilishalimaliza? Maana yule demu mimba yenyewe alishatoa. Hivyo mimi nikaenda kwa mama yake pale tukaongea tukayamaliza. Ila kipengele kinakuja vipi? Yule demu bado analeta shobo na mimi. Na mama yake alishanionya kwamba hataki kuniona tena na binti yake. Hivyo alisema akiniona na binti yake litanikuta jambo kubwa zaidi ya ile aliyotaka kufanya sasa hivi. Hivyo mimi nimewaza nikakae mbali kaka, ili nitulize kichwa changu na mambo asije akawa mengi.
Hiko ambacho unachokisema kipo sawa, sio wazo baya. Lakini unakumbuka haya mambo mimi nilikwambia ndugu yangu kwamba wanafunzi sio watu wa kutamba nao kabisa. Sana dakika yoyote chochote kinaweza kikatokea. Umeona sasa? Ila mimi nafikiri huu sio muda wa kulaumiana kwa sababu wewe mwenyewe pia upo katika kipindi kigumu. Ila mimi nataka nikuulize kitu. Wewe unaposema kwamba unatoka hapo unataka kwenda mbali na hapa ili ukatulize akili yako na kuepuka haya majanga ambayo yanataka kuendelea sasa hivi. Umejipanga? Yaani umejipangaje sasa? Kwa sababu huko unapoenda ni ugenini. Umefikiria kwamba labda utaenda kufanya kitu gani ili uendeshe maisha yako?
Ehe, hapo kwenye kujipanga hapo ndio kumefanya nikutafute ili tuongee, uangalie kwamba unanisaidia vipi. Maana najua ndugu yangu wewe umejipata sasa hivi. Kwa hiyo ukinisaidia hata laki, mimi nitajua naanzia wapi huko ninapokwenda ndugu yangu.
Sio kama nakucheka ndugu yangu, lakini naona kabisa kwenye kipengele hiko utoboi. Sijui unanifikiriaje, lakini kiuhalisia mimi sina pesa ndugu yangu. Wewe usione lile jumba mimi ninalokaa pale. Alafu kuna vitu nafikiri mimi nikikueleza huwezi kunielewa. Ila ndo uhalisia. Kwa sasa hivi mimi mwanangu siwezi kukusaidia hata shilingi 20,000. Lakini bado sio mbaya, wewe ni mwanangu, unajua tumetoka mbali kama unavyosema. Unaweza ukaenda hiyo safari yako, alafu huku mimi mambo yakikaa sawa, naweza nikakutumia chochote mwanangu na wewe ukafanya mambo yako.
Da, kweli ndo nimeamini. Maskini akipata tu kuna vitu lazima vilie mbwata. Sasa wewe tayari ndugu yangu. Ina maana ukumbuke tulipotoka mwanangu, tumeaso wote. Yaani ilikuwa shida yako shida yangu, shida yangu shida yako. Unashindwa kunisaidia mimi 100,000 tu mwanangu. Sema baridi, ila kumbuka kwamba pesa ni maua, huchanua na kunyauka. Ipo siku hizo pesa zitaisha, alafu ndo utaona thamani yetu, utatutafuta ili tukusaidie. Acha mimi niondoke.
Inanitesa, inanitenga na marafiki. Hiyo ni pesa, umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu karaha. Wewe pesa wapatikana wapi? Ndiyo inayonitesa na kuninyima
Wewe unachosema ni kweli au unanitania? Unasemaje? Amekufa?
Vipi babu, mbona tia nuksi kwa maduka ya watu eh? Mbona kama hivyo babu? Ah, Gwaiman.
Ah, familia.
Vipi mwanangu? Mbona kama hivyo?
Da, kaka huwezi amini. Ndugu yako nimetapeliwa. Yaani nimekuja Kariakoo, nimenunua kompyuta, nimetumia wiki moja tu. Yaani ninavyokuambia ilikuwa inanisumbua hatari. Hivi ndo nimekuja kuwarudishia.
Ah, mwanangu na wewe umezidi ushamba. Hii ndio Kariakoo. Tuulize sisi watoto wa mjini. Wenzako wote wananunua kompyuta kwa Mcha Mungu kompyuta. Wewe wa wapi babu?
Ah, kwa nani?
Kwa Mcha Mungu kompyuta. Huko ndio unapata bidhaa original na kwa bei nafuu. Acha kuwa mjinga mjinga ndugu yangu. Twende nikupeleke.
Ehe, kwa hiyo hapa ndo kwa Mcha Mungu Kompyuta eh?
Ndo hapa kakaangu, wala hujakosea. Karibuni sana.
Kwa hiyo nikitaka hii kompyuta full yote napata kwa shilingi ngapi?
Hii unapata kwa 250,000 tu.
Kaka sipigwi hapa. Mbona unauza bei rahisi sana?
Kaka, kama nilivyokuambia, hapa ndio kwa Mcha Mungu Kompyuta, bidhaa original na kwa bei nafuu.
Ha? Sasa kwa hiyo nikitaka na hard disk pia napata?
Ndiyo, hard disk pia unapata kuanzia GB 500, terabyte 1 hadi terabyte 12.
Ha? Basi nifungie vyote.
Sawa.
Kwa huduma za kompyuta na computer accessories, fika kwa Mcha Mungu Kompyuta. Tupo Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, mkabala na kanisa la KKKT. Au kwa mawasiliano zaidi piga 0629 2071 17 au 0766 248485. Mcha Mungu Kompyuta, tunajali ubora wako. Karibu.
Mama. Mama. Shida nini mama?
Mwanangu jamani, simuone tena mimi jamani.
Nyamaza sasa kwanza mama. Mama, nisikilize basi. Nyamaza kwanza.
Simuone mwanangu mimi, simuone tena mimi mwanangu, mwanangu.
Nyamaza sasa kwanza mama. Mama, ungetulia kwanza, tukaongea tujue tunafanya nini.
Mwanangu Penina. Mwanangu sasa umemuua mwanangu. Mwanangu sasa umemuua jamani.
Da, kumbe pesa ndo ngumu kiasi hiki. Yaani inafika wakati nashindwa hata kuelewana na watu, yote kwa sababu ya pesa. Naona kama masharti yamekuwa magumu sana, wakati mwingine mpaka nawaza kugaili, lakini hapana, nishakula ng'ombe mzima bado mkia tu. Siwezi kukata tamaa, lazima nihakikishe nakamata pesa ili niweze kuisaidia familia yangu. Aisee, huyo anaonifanyia planki za kipuuzi namna hiyo. Yaani ungejua jinsi gani mimi nilivyokuwa na mawazo hapa nikinyanyuka. Hebu toa hiyo mikono yako michafu nisije nikakufanyia kitu kibaya. Toa mikono hiyo.
Yaani ungekuwa unaongea na mimi kama hivyo, ingekuwa vizuri sana. Sio kuninyamazia tu siku zote, unanifanya mimi kama mdoli.
Ina maana ndo nitakuwa nimeshakosea masharti. Mbona anaongea kwa kujiamini sana? Sasa itakuwaje? Kwa hiyo ina maana zile siku zote nilizokuwa nazingatia masharti ni kazi bure.
Ila pole. Maana hizi habari nitakazokupa sasa hivi zitakupa huzuni kidogo. Nasikitika kukwambia mdogo wako Tenina amefariki. Hivyo jiandae uende ukamzike.
Ha? Tenina amekufa? Sasa hata kama nimekosea masharti yao, ndo wamuue mdogo wangu? Halo.
Bila shaka naongea na Gozi. Nilikuwa nahitaji nikupe taarifa kuwa mdogo wako amefariki na mwili upo hapa hospitali ya Remi.
Unasema?
Nafanya watu wengine tuingie kwenye njia ambazo sio salama kwetu. E Mungu nisaidie, nipe riziki nitulie, natapatapa natafuta pesa, pesa.
Ha? Kumbe ni kweli. Maskini mdogo wangu Tenina. Hapana, hii sio sawa hii. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Yaani siwezi kukubali juu ya hili. Ngoja.
Nipe riziki na mitulie. Oh, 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 oh. Hey, taniua mie.
Kaka, mbona umejiinamia hivyo? Una shida gani? Alafu mi nimekuja hapa, nimekuita kakaangu, twende ukale. Umeniambia nikuache una mawazo yako. Kipi kinachokusumbua kakaangu? Kaka, unalia? Haya, nini kinachokuliza?
Dada, safari yangu ya kutoka kijijini na kuja mjini haijazaa matunda yoyote yale. Ni sawa na bure, kama nimekuja kupoteza muda tu. Yaani kama ni biashara, mimi kwangu nimepata hasara.
Hivi unajua siwezi kukuelewa kwa hicho unachokiongea. Oh, nimepoteza muda. Oh, safari yangu ilikuwa ya bure. Unaniongelea mafumbo sana kaka, sikuelewi. Hebu niambie una shida gani mpaka inakufanya wewe unalia?
Nadhani unakumbuka dada, safari yangu ya kutoka kijijini na kuja mjini, nilikwambia nakuja kumtafuta mwanamke ambaye amebeba ujauzito wangu, lakini taarifa nilizozipata, yule mwanamke hayuko tena duniani. Na mbaya zaidi, hata yule mtoto ambaye yuko tumboni mwake naye amefariki. Kiukweli inaniuma sana dada.
Pole sana kakaangu. Kwa hiyo umeshajua mpaka sasa hivi huo mwili uko wapi?
Kiukweli mimi sijui chochote dada, maana mimi nimepatiwa tu taarifa kutoka kijijini kwamba Tenina kafariki, lakini ninavyojua mazishi lazima yatafanyika kule kijijini.
Na chindi charara kichapa magara ndacheruba. Mbona ukai?
Nikae wapi? Nikae wapi naongea na wewe? Sikiliza nikwambie wewe bwege. Kwenye kilinge hiki nilikuja mimi peke yangu. Kama kuna kosa lolote nimefanya, basi mlitakiwa mnihukumu mimi na sio mtu mwingine yoyote. Kwa nini mnagusa familia yangu? Mdogo wangu anahusika na nini kwenye makosa ambayo mimi nimeyafanya? Mdogo wangu anahusika na nini kwenye kilinge chenu? Kwa nini mmemuua? Naongea na wewe, kwa nini mmemuua?
Hebu tulia. Tulia kijana. Mizimu ya Mzee Gola haitaki kelele kabisa. Alafu una bahati ushakuwa mwanafamilia na ushakuwa mshirika kwenye kilinge hiki. La sivyo lingekukuta jambo. Karibu ukae na unieleze una shida gani.
Hii unanitishia mizimu. Unaniambia sijui habari za vinyamkela vibwengo. Sijali chochote. Siogopi chochote kitakachokuja kunitokea. Niueni na mimi. Niueni na mimi. Kama mnaweza kuchukua familia yangu na kuiteketeza, basi bora mniue na mimi. Baba, nikwambie kitu kimoja. Mimi napambana na hangaika kwa ajili ya familia yangu, nipate pesa ili nije kuisaidia familia yangu. Alafu nyinyi mnawaua. Kwa nini mmemuua mdogo wangu? Mdogo wangu hana kosa lolote, hana hatia yoyote. Kwa nini mmemchukua? Nilikuja katika kilinge hiki na mliniambia kwamba mtanipa masharti rahisi. Mimi nilikataa kuua, nilikataa kumwaga damu. Tangu mara ya kwanza nakuja kwa marehemu baba yako, nilikataa masharti magumu. Na wewe ukaniambia kwamba nitakupatia masharti rahisi, kwamba unaweza ukakaa na mwanamke nyumbani kwako siku 7 usiongee naye hata kama nimekosea. Why mnamchukua mdogo wangu? Kwa nini mnaingia katika familia yangu? Siku ya leo nimekuja, siwezi kukubali. Siwezi kukubali na maamuzi ambayo mliowafanya. Mimi sikuwa tayari nayo tangu mwanzo.
Sisi hatujamua mdogo wako. Labda ni mipango ya Mungu. Labda kuna mikataba mingine ambayo haitoki hapa kwenye kilinge cha Mzee Gola. Nishajua wasiwasi wako. Unajua umekosea masharti. Lakini hata hujakosea masharti. Kwa sababu wewe kuongea naye ulikuwa unajiongelesha tu. Mdogo wako amekufa. Chaguo ni lako. Uende msibani au malizie siku zilizobaki. Na kama utachagua kwenda msibani ukashindwa kumaliza siku tatu zilizobaki, utakuwa umeharibu masharti ya Mzee Gola. Utakuwa umeharibu kila kitu. Kwa hiyo chaguo ni lako. Uende ukamzike dada yako au uende ukamalizie siku zilizobaki. Bwakya butakeile kabulakya turabona.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha. Dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa huwezi.